Ukizungumzia moja kati ya record label ambazo zinafanya vizuri sana katika nchi hii ya Tanzania, huwezi kuiacha kuitaja record label ya WCB Wasafi ambayo ipo chini ya CEO msanii Diamond Platnumz. Record label ya Wasafi imeweza kupata mafanikio makubwa sana kupitia wasanii wao, kwani ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana na mashairi ambayo wanayaimba basi yanawakosha sana mashabiki wa mziki nzima. Lakini ukiangalia record label ya WCB imeshawahi kuwa na wasanii wakubwa ambao wasanii hao tayari kwa sasa hivi wanajitegemea katika record label zao. Ukimfuatilia msanii Harmonize, yeye pia aliwahi kuwa chini ya record label ya WCB na amefundishwa mziki na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia msanii Rayvanny ambaye kwa sasa hivi amefungua record label yake ya Next Level Music, anaendelea kufanya vizuri katika hiyo record label yake, lakini pia amefundishwa mziki na msanii Diamond Platnumz ambapo Diamond alijipata na akafungua hiyo rekodi kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wasanii wadogo ambao wana vipaji vikubwa vya uimbaji, hivyo basi aendelee kuwainua vipaji vyao viweze kufika mbali zaidi. Lakini kubwa zaidi siku ya leo imeweza sana kuwashangaza watu wengi baada tu ya Lavalava pamoja na D-Voice kuenda kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mikataba mizima ya Wasafi. Lavalava tunafahamu ni msanii wa muda mrefu sana katika record label ya WCB Wasafi, lakini D-Voice ni msanii ambaye amekuja hivi juzi kati na mwaka huu huu ndiyo msanii D-Voice aliweza kusainiwa katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa inasemekana mikataba ya WCB Wasafi, yani wasanii ambao wanasainiwa pale wanatakiwa wawe na mkataba mmoja, yani kusiwe na tofauti katika mikataba. Sasa inasemekana kuwa kuna baadhi ya wasanii ambao wanalipwa hela nyingi tofauti na wasanii wenzio. Yani msanii Lavalava alikuwa akilalamika kwenye mtandao wa Instagram na kuweza kusema kuwa amechoka kuendelea kuwa mtumwa katika record label ya WCB. Lakini pia D-Voice ameendelea kulalamikia mkataba wake, kwani anasema mkataba wake uko tofauti na wasanii wengine kama Zuchu pamoja na Mbosso. Na Lavalava ameongea kwenye mitandao ya kijamii kwa huzuni na kusema kuwa mikataba ambayo wamesainishwa Zuchu pamoja na Mbosso basi ni mikataba mizuri, lakini pia wanalipwa mshahara mzuri tofauti na wao ambapo wanafanya kazi na ukiangalia wanafanya kazi moja. Sasa D-Voice aliweza kulalamika pia na kusema kuwa mkataba ambao amesainishwa basi anashangaa sana huko tofauti na wenzake, ambapo mwanzo aliambiwa kuwa mikataba ya hapa WCB basi ni mikataba ambayo inafanana kwa wasanii wote, yani kuna usawa. Hapo nyuma msanii Harmonize aliweza kuongea kuwa mikataba ya WCB Wasafi basi bosi anachukua 60% ya mapato yako, lakini wewe mwenyewe ambao umefanya kazi unachukua 40% ya mapato yako. Sasa D-Voice aliweza kusema yeye bosi wake anamkata 70%, lakini yeye anapokea 30%, isivyo kawaida kwa mkataba ambapo walimwambia hapo mwanzo. Sasa migogoro imezua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwani WCB Wasafi ni record label ambayo inafahamika zaidi, lakini record label ambayo inafanya vizuri sana. Sasa hicho kitendo kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwani record label hiyo kubwa hatukutegemea kuwa kuna udanganyifu lakini pia ubadhilifu wa kuweza kuwadanganya wasanii wao ambao wanawasaini. Hilo ni swala kubwa sana ambalo Lavalava pamoja na D-Voice wameweza kuungana kwa kuendelea kutetea haki yao kuwa wanahitaji mikataba ambayo wamewasainisha wao, basi na watu wengine waendelee kusainishwa, kwani inaonekana wazi Mbosso pamoja na Zuchu wanaonekana kupendelewa sana katika hiyo mikataba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Perfect Bongo TV, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.